Na bado mpaka saizi mi kuna baadhi ya wanaume sijawaelewa kabisa. Yaani mwanaume ananuna, mwanaume anakununia kabisa mpaka unafikiria mwanaume ananunaje sasa? Kama juzi hapa kuna mwanaume kanuna kwenye grupu, aka left hadi grupu kabisa. Mwanaume una left grupu? Mwanaume una leftije grupu sasa? Mwanaume ana block watu. Mwanaume hublock watu. Mwanaume unamfuata mtu unaongea naye. Hayo mambo ni ya kike sana. Mwanaume amenuna. Kwa hiyo kama hapa mwanaume amenuna, imebidi sasa tutafute mabinti wawili wenye hekima wakambembeleze hapo, waongee naye, wambembeleze, please usikasirike, Johnson usikasirike. Mwanaume una block watu, mwanaume unaiti umenuna hata simu hapokei. Emani. Emani, a sample of God. I wonder. Me in my side, I wonder. I'm wondering. The man can't be like that. Yaani kabisa vitu vingine. Ndio maana hata maisha yamekuwa magumu, ni siku za mwisho hizi. Siku za mwisho. Mwanaume unakuwaje mweupe sasa? Mwanaume unakuwaje mweupe? Mwanaume unakuwaje mweupe? Tena mweupe wa kuzidi. Unakuwa kama lile nani papai. Ili ugundue nini sasa? Yaani ni vitu vya aibu kweli. Na kama ulikuwa unataka kuwa mwanamke, si ungesema toka mwanzoni. Form za weupe, za weusi zilikuwa full of forms. Then you choose the forms of being a white. Mwanaume mweupe sijawahi kuelewa shida inakuwa. Mwanaume unakuwaje mweupe? Tunakaa huku maisha magumu, tunasema uchumi wa nchi umeporomoka, kumbe shida ni wanaume weupe. Na wanaume weupe wote wauawe, wauawe. Huwezi ukawa mweupe. Tunavuna kwa kuanzia huko. Yaani kuna watu wanajua kujitoa ufahamu siku hizi, acha kabisa. Yaani hizi ni siku za mwisho kabisa. Yaani mwanamke una date na mwanaume hana gari, anatembea kwa miguu na una amani tu, una amani moyoni, unacheka kabisa. Na ili miguu isipate vumbi anavaa socks kwenye sandals. Anavaa socks. Na umekaa hapo unacheka tu, una amani, una date na mwanaume wa hivi. Mwanamke anayejitambua kweli kweli, mwanamke wa shoka hawezi kudeti na mwanaume ambaye ana nani? Hana gari. Hiyo ni aibu. Ni aibu. Mwanaume gari ni kitu cha kukosa, sio? Mwanaume anayetembea, wanaume wote wanaotembea kwa miguu, wanaopanda daladala wauawe, wauawe. Mwanaume wa kweli hatembei kwa miguu bwana. Ananunua gari kabisa. Wanaume ambao hawajanunua magari wasukumiziwe kwenye mifereji, kwenye misingi. Yaani kabisa wanaume ambao wanatembea kwa miguu wanyimwe chakula cha usiku. Sorry gari, mwanaume anapita. Wanaotembea kwa miguu wanaume wote wanyimwe chakula, wabondwe na mawe mpaka wafe. We kama mtu anakupa furaha mpe, kama anakufanya uwe happy mpe, mpe, hautakufa, hautakufa. Kama mtu anakufanya unakuwa happy, una enjoy, mpe, usinyimane, toa, toa. Hiyo sio barafu ndugu yangu, haitaisha. Mpe, mpe ili na we upewe. Mtu kama anakupa hela ya kutosha, anakununulia vitu, mpe, mpe, usinyimane, usinyimane hiyo kitu, usinyimane. Why are you nyimaling? Unyimi sio mzuri. Usinyimane, mpe mwenzio ili na we upewe shogangu. Toa kwa wakati, mpe kwa wakati, akitaka mpe, sebuleni mpe, chooni mpe, bafuni mpe, mpo sokoni mnanunua vitu ametaka, mpe, mpe hela za kutosha, mpe ushauri, sio mpe kitu hicho unachofikiria wewe, mpe ushauri. Sawa, samahani kwanza. Kitu hainaga last scene, hainaga last scene. Peana, peana, mpe mtoto wa watu, mpe mtoto wa watu mpaka atosheke. Tena ikiwezekana mpe hata mara mbili au mara tatu kwa siku. Mpe, mpe, peana hiyo kitu, peana hiyo kitu. Hata kama ukimkuta kazini mpe. Umemkuta sijui anakuchiti yuko guest, mpe. Kwa sababu usipompa ushauri wewe kama mtu wake wa karibu, usipompa ushauri utakuwa unamuua. Kwa hiyo mpe ushauri wa kutosha. Mpe ushauri wa kutosha. Hiyo sio kitu ya kunyima mtu wako wa karibu. Mpe, MPE, mpe. Ananipenda au anipendi, hilo mimi halinihusu.
Ananichiti au ana watu wengine, it's none of my business. Nitajuaje? Labda mi ndo mchepuko, labda mi ndo nachepuka na mwenza wa watu, mi ndo nimevamia mahusiano ya watu. Watu wamejitokea mbali huko, labda mi ndo nimeingilia. Unaweza ukaniangalia na ukaniangalia kwa makini mpaka baadaye ukaanza kuhisi ni kama ninadharau hivi, kumbe kweli. Sasa usije ukakaa zako huko ukafikiri labda mi nitakuja kubadilika eti ili nisikupoteze wewe. Ha, siwezi kubadilika. We kama napotea potea tu, I will get a new client. Mi niko kama Uber, ukishuka tu napata mteja mwingine. People are requesting, I have many requests. Oho, you go, you go. Sema basi tu, kuna muda mnatuonea wivu tulioumbwa tuna sura nzuri, lakini hamjui tu changamoto tunazopitia. Hey, haki ya kweli tunapitia changamoto. Yani ukiwa una sura nzuri, ukipita sehemu yoyote tu ile, watu wanakuhisi we malaya, muhuni, muhuni. Kuna muda mtu anakuona labda una mahusiano. Kuna muda ukiwa na nani una sura nzuri, yani mtu tu akikuangalia hivi anahisi una mahusiano. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaambulia kuwa single tu. Watu wenye sura nzuri tunapambana jamani, tuna mapito tunayoyapitia. Sema basi tu ndo hivyo. Yaani ukiwa na sura nzuri, kila mtu anakuona kama uko kwenye mahusiano hivi. Kwa mfano kama mimi hivi, mtu akiniangalia kwa umakini, anaweza akahisi mimi niko kwenye ndoa. Anaweza akahisi nilishaoaga muda mrefu. Niko kwenye ndoa mwaka wa 3 sasa hivi. Haki ya kweli. Yaani mimi binafsi nimepitia matatizo mengi sana. Unionage tu hivi kuna magumu nimepitia. Mi wanaume wote niliokutana nao ni matapeli, wanaume ni waongo, wanaume wameharibu maisha yangu. Wanaume wote hawakunifikisha sehemu niliyokuwa nataka. Wanaume ni waongo, wanaume waliuvunja moyo wangu. Lakini nilivyokutana na huyu mwanaume mmoja, mwanaume amenipenda, mwanaume ameniweka ndani, mwanaume amenifanya nimekuwa mwenye furaha. Na huyo si mtu mwingine isipokuwa ni mwanaume ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwanaume ameniweka sehemu niliyokuwa nataka. Ni mwanaume pekee aliyenifia msalabani, sio hao wanaume wengine. Good luck. Eti oh, simpendi, simpendi. Sasa nani aliyekwambia anahitaji upendo wako? Nani aliyekwambia we anakupenda? Punguza shobo. Mji uko bize huu, watu tuko bize kutafuta hela. Watu tuko bize kutafuta hela, punguza shobo. Wengine hatujazaliwa kuja kupenda watu. Hatujazaliwa kuja kupendwa. Mind your own business.